Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Nasema uongozi ujitathmini. Uongozi, sisi ndio wenye Simba, sisi ndio wenye Simba. Mimi naomba uongozi ujitathmini kuhusu huyu kocha. Huyu sio kocha. Sisi tunao uwezo wa kuingia klabuni pale kufanya jambo lolote. Sisi ndio wenye Simba.
Sababu sio ujinga kama huo unatufanyia.
Tufungwe, lakini timu ionyeshe mpira. Sio tunashinda mpaka sasa hivi tumewapa watu nafasi ya kusema kwamba kweli tulikuwa tunashinda kwa bahati. Mpira gani huu? Ndio Simba turudishie uchebe wetu. Uchebe arudi. Mchezaji anapotoka kambini anakwenda kufanya starehe, analaumiwa nani? Meneja. Kocha na nini? Kocha ndio analinda wachezaji. Wewe ulishawahi kuona wapi? Meneja ndio anatakiwa yeye akae na wachezaji. Meneja ndio bosi wa kocha. Hayo mambo gani? Hilo sio sababu ya Uchebe kuondoka. Uchebe tuko na kubali. Tumekwenda Mwanza, tumecheza back to back, tumevunja historia Mwanza. Tunamtaka Uchebe.
Uchebe arudi. Mimi hapa ni mkereketo wa Simba. Sawa? Ninaumia sana. Sawa? Ninakonda sana. Naomba Uchebe arudi. Kocha aliyekuwepo sasa hivi hatufai. Ninasema mimi hapa hanifai. Kwangu mimi Mokiwa. Nachengeleza sana Uchebe hanifai na naomba arudi.
Umesikia? Kitu kimoja. Mimi nachomba wachezaji nao wajitathmini. Yaani kuna hili hapa wachezaji nao wajitathmini. Yaani waangalie kabisa nini nyuma kipo na nini mbele kipo na tunahitaji nini. Sisi washabiki ujue tunapenda sana mpira, tunapenda 5,000 zetu hizi tunazoingia kila siku tunatafuta kwa shida sana. Umeona? Tupeni kile ambacho basi tunachokileta si uwanjani. Tunakuja kuwasupport. Basi na nyinyi ifungukeni. Hebu jitathmini uangalie ni namna gani matatizo kama haya yanaisha. Lakini kwa kocha kama huyu kiukweli yaani sio wafichi kabisa. Nyinyi ni waandishi na nyinyi ndio mnaona kila kitu. Lakini sisi mambo haya anayotuletea huyu kocha hatuyataki. Kwani angepanga forward wawili, wao watoto wangekuja? Wasingekuja.
Ebana, kama ulivyoweza kuzisikia sauti za wana Simba wenye hasira kali mara baada ya kupokea kipigo cha jumla ya bao 1-0 kutoka katika timu ya JKT Tanzania ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo uliopigwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, salamu nyingi sana zimekuwa zikitumwa kwa Patrick Aussems, hatimaye na yeye akaweza kurespond kunako ukurasa wake wa Twitter kwa kuandika kwamba "I am extremely touched by the thousand of message received in the past few days asking me to come back", akimaanisha kwamba nimeguswa sana na jumbe ambazo nimekuwa nikizipata, maelfu ya jumbe ambazo nimezipata siku kadhaa zilizopita wakiniomba niweze kurejea katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini kama ninavyojua, Simba ni timu kubwa na ikiamua kufanya maamuzi yoyote mimi nitakuwa tayari kuweza kurejea katika klabu hiyo. Akamaliza kwa kuwatakia wanasimba kila laheri, lakini pia mwishoni mwake akamaliza siku moja tutakutana tena. Hiyo ndo kauli ambayo imeleta matumaini kwa wanasimba baada ya kocha Patrick Aussems kuweza kuandika hivyo. Lakini pia taarifa hizi sio nzuri kwa Sven Vandenbroeck ambaye Simba kwa sasa chini yake inaonekana kutokuwa na kiwango kizuri, na wanasimba wengi wamemtaka mwekezaji wa klabu hiyo chini ya bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji waweze kufanya mabadiliko ya benchi la ufundi kwa kumrejesha kikosini kocha huyo Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe. Kwa hiyo Uchebe kwa kuweza kutumiwa meseji nyingi sana na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba akaona kwamba sio tabu basi aweze kuwajibu na kwamba akiamini endapo uongozi utaweza kumtafuta basi mapenzi yake bado yako klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam na anaweza kurejea muda wowote endapo atafikia makubaliano baina yake yeye na uongozi. Hiyo inaweza kuwa taarifa nzuri kwa sababu uongozi wa klabu ya soka ya Simba unatajwa kuwa mbioni kufanya mazungumzo na makocha mbalimbali kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya Sven Vandenbroeck ambaye anaonekana kama amechemka hivi ndani ya kikosi cha Simba kutokana na jinsi ambavyo timu inacheza, lakini pia kutokana na mbinu zake ambazo zinaonekana kuweza kukwama. Lakini nguvu hiyo ya mashabiki ndiyo ambayo Iliweza kumkumbuka Patrick Aussems ambaye chini yake aliweza kutengeneza timu ambayo ilikuwa strong sana. Forward line ya klabu ya soka ya Simba iliyofungwa mabao iliweza kufunga mabao 50 kunako msimu mmoja wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa namzungumzia Emmanuel Okwi, Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco, kwa pamoja waliweza kufunga mabao 50 msimu uliopita. Kwa hiyo wana Simba wamemtaka sasa Mohamed Dewji kuhakikisha anafanya maamuzi sahihi ya kumrejesha Patrick Aussems kwa ajili ya kurejesha makali ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambayo ilifanya vizuri msimu uliopita kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hiyo ndizo ukitizama kwenye mitandao mingi ya kijamii watu wengi wamekuwa wakicomment kwenye ukurasa wa Mohamed Dewji, wamekuwa wakicomment kwenye ukurasa wa Simba Sports Club, na mashabiki wengi ambao walikuwa wamejitokeza kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya JKT Tanzania, kama ulivyoweza kuwasikia hapo awali, wameweza kuzungumza maneno mengi sana kuhusiana na jinsi ambavyo Sven Vandenbroeck amesema, lakini pia kuhusiana na jinsi ambavyo timu inacheza hivi sasa, kiwango kikionekana kuzorota, wachezaji mmoja mmoja wakionekana uwezo hauonekani, ile combination ya timu haionekani, hakuna kitu ambacho Simba Sports Club inakitafuta hivi sasa. Ukitizama kwenye michezo 6 iliyopita, Simba Sports Club imeweza kuruhusu bao, kitu ambacho hakijaonekana kuwafurahisha wanasimba wengi sana. Simba sio timu hiyo, sio type ya timu hizo kuweza kuruhusu bao kwenye michezo 6 mfululizo, hakuna clean sheet iliyopatikana. Lakini pia ufungaji wa mabao kwenye idara ya ushambuliaji imeonekana kuwa changamoto. Nahodha John Raphael Bocco bado hajarejea kwenye kiwango, Meddie Kagere anaonekana kupotea hivi karibuni, bado kuna changamoto kubwa sana kwenye eneo la ufungaji. Kwa hiyo mashabiki wanaona ipo haja ya kumrejesha Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe kwa ajili ya kuja kurejesha makali ambayo yalikuwepo, na ukizingatia swala ambalo limeweza kumuondoa Patrick Aussems ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, sio Simba kuweza kufanya vibaya, bali yeye aliondolewa kutokana na kushindwa kusimamia nidhamu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ukitizama, pengine uongozi unaweza kufikiria kufanya hivyo kwa sababu matokeo ambayo Simba Sports Club inayapata sio matokeo mazuri sana kwa wakati huu, na ukizingatia mashabiki wengi bado wana moyo wa kuweza kurejea kwa ari na nguvu kwenye michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo wengi hawawazi kombe la ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, bali wanawaza kuchukua kombe hilo, lakini kurejea wakiwa strong kwenye msimu unaokuja kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ukitizama Simba jinsi ambavyo inaweza kucheza utaweza kuona ni changamoto, na sijui kama itaweza kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa ikiendelea kuendelea kuwa na mchezo wa staili hii. Lakini pia ukitizama kwenye takwimu baina ya Sven Vandenbroeck pamoja na Patrick Aussems kwenye mechi zao 10 za awali, Patrick Aussems aliweza kushinda mechi 7, wakati Sven Vandenbroeck ameweza kushinda mechi 8. Aliweza kutoa sare mchezo mmoja Patrick Aussems, na Sven Vandenbroeck akaweza kutoa sare michezo miwili. Ameweza kupokea kipigo kimoja Patrick Aussems, na Sven Vandenbroeck ameweza kupokea vipigo viwili. Kwa hiyo unaweza kuona hivyo, lakini pia utofauti unaweza kuonekana kwenye mabao ya kufungwa ambapo Patrick Aussems alifungwa mabao mawili tu peke yake, lakini Sven Vandenbroeck ameweza kufungwa jumla ya mabao 6 kwenye mechi zake 10 za kwanza. Hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Simba Sports Club imekuwa na changamoto chini ya Sven Vandenbroeck kwenye idara ya defensive. Kwa hiyo unaweza kuona pengine logic ya mashabiki hao ambao wanaita jina la Patrick Aussems, wanaita uongozi uweze kufanya mabadiliko kwa ajili ya kumrejesha kikosini Patrick Aussems. Lakini pia tulisikia taarifa ni nyingi sana kuhusiana na kocha mpya ndani ya kikosi cha Simba, na ametajwa Florent Ibenge, kocha wa AS Vita, mtu ambaye anatajwa pia kuja kuchukua nafasi ndani ya kikosi cha Simba kuhakikisha kwamba anatengeneza combination nzuri na kuweza kuleta mafanikio ambayo yanaonekana kumshinda Sven Vandenbroeck katika kutengeneza timu ambayo inaweza kucheza na inaweza kuwapa burudani wanasimba. Wanasimba wengi sasa wanapukutika uwanjani kwenye mechi za Simba Sports Club kutokana na performance jinsi ilivyo, lakini pia kutokana na matokeo ambayo yanapatikana. Kwa hiyo hizi ndo comments mbalimbali na Patrick Aussems ameamua kuzijibu siku ya leo katika ukurasa wake wa Twitter, akapost na ukurasa wa Instagram, lakini hatujui nini ambacho uongozi unafikiria kwa sasa, tukiendelea kusubiria taarifa ambazo zitaweza kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hem, nipe mawazo yako wewe kuhusiana na swala hili la Patrick Aussems ndani ya kikosi cha Simba. Unahisi Simba ilikosea kwenye kusajili kikosi chake kunako dirisha kubwa la usajili kwa kuwatoa wachezaji wengi na kuleta wachezaji wengi wapya, ama unahisi Simba inakosea wapi? Unahisi tatizo ni Sven Vandenbroeck ama unahisi tatizo ni kikosi kilichopo ndani ya Simba Sports Club? Hebu nipe mawazo yako, alafu tuendelee kusubiria taarifa mbalimbali ndani ya kikosi cha Simba kuhusiana na kurejea kwa Patrick Aussems almaarufu Kama Uchebe kunako dimba hilo. Na je, ungependa kati ya kocha Florent Ibenge wa AS Vita ndo aweze kurejea ndani ya kikosi cha Simba ama ungependa aweze kurejeshwa Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.